Darsa yetu ya kitab Sharh Sunna ya al-Imam al-Alim al-Allama Abu Muhammad kitabu cha al-Imam al-Allama Abu Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, aliyefariki mwaka 329 Hijiria. Katika kitabu chake hiki maarufu kwa jina la Sharh Sunna anasema katika kipengele au katika kifungu namba 8, wa'lam rahimakallahu annahu la yatimu islamu abidin hatta yakuna muttabi'an musaddiqan musallima faman za'ama annahu qad baqiya shay'un min amri al-islam lam yakfinahu ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqad kadhabahum وكفى بهذا فرقة وطعنا عليهم فهو مبتدع ضال مضل محدث في الإسلام ما ليس منه. Haya ndio maneno ya al-Imam Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Khalaf Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Anasema, na huu ni ukamilifu wa maneno yaliyotangulia hapo nyuma, fahamu Allah akurehemu kwamba mambo yalivyo, hautatimia Uislamu wa mtu yoyote, hautatimia Uislamu wa mja mpaka awe ni mwenye kufuata, muttabi'an la mubtadi'a, awe ni mwenye kufuata, asiwe ni mwenye kuzusha, yani musaddiqan, mwenye kusadikisha, yani asiwe ni mwenye kutaraddad, mwenye kutia shaka katika imani. Musalliman, ni mwenye kujisalimisha kwenye kitabu na sunna, akafuata yale yaliyoamrishwa ndani ya kitabu na katika sunna, na akaacha yaliyokatazwa katika kitabu na kadhalika katika sunna. Hapo Uislamu wa mtu utatimia. Ama kwa mtu ambaye bado hajajisalimisha au bado ana mashaka au hafuati yale yaliyomo kwenye kitabu wala katika sunna, Uislamu wake utakuwa na upungufu kwa kadiri ya kile anachokikhalifu, na inawezekana mukhalafa wake ukafika mpaka kumuingiza katika kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Uislamu wa mtu hautatimia mpaka mtu huyo awe ni mwenye kufuata, amfuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo ya itikadi na iman, katika ibadati zake za kila siku, kadhalika katika mambo ya muamalat, mambo ya biashara, mambo ya nikah na mengineyo, amfuate Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika katika makarimul akhlaq, tabia njema na matangamano mazuri na watu. Faman za'ama annahu qad baqiya shay'un min amri al-islami lam yakfinahu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, atakayedai kwamba kumebakia kitu katika jambo la Uislamu hawakututosha nalo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad kadhabahum, atakuwa amewakadhibisha wao. Faqad kadhabahum, atakuwa amewakadhibisha wao. Yani atakayedai kwamba masahaba walizembea katika kubainisha haki na kuiweka wazi. Kwa hiyo kuna mambo mengine yaliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wao wameyaficha, kwa hiyo wao hawakuyafanya au hawakuyasema, twaje tuyafanya sisi. Atakayedai hilo atakuwa amewakadhibisha wao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakafa bihadha furqatan wa ta'nan alaihim, na hili la kusema hivi linatosha kuwa ni mfarakano, ni kujenga farqa, ni kujenga mpasuko na vile vile kuwatukana wao masahaba. Ukisema maneno hayo hapo hapo utakuwa tayari ushaleta farqa, kwa maana umewakhalifu wewe, umeingia katika farqa sasa. Na vile vile hapo hapo utakuwa ushawatukana tayari.
Kwamba wao wamefanya khiana kwa sababu wao ndio wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesikia kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, na wamesikia ahadith, wamesikia ubainifu wa Qur'ani, na wameona matendo yake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wao ndio wasita wetu baina yetu sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masahaba. Hatuwezi kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila kupitia wao. Hatuwezi sisi kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila kupitia wao. Wao ndio watuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda hili, akichukia hili, hili ameliacha, hapa amefundisha hivi. Wao ndio waliomuona, wao ndio waliosuhubiana naye, wao ndio waliosoma kwake, wao ni wanafunzi. Allah tabaraka wa taala amewachagua wao ili wasuhubiane na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kudai kwamba kuna mambo ambayo wao hawakuweza kuyanukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukayaleta sisi, tutakuwa tushawakadhibisha na tumewatukana. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo haliko katika amali ya masahaba, jambo lolote la dini ambalo masahaba hawakutunukulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo si katika dini, wala halifai mtu kulinasibisha na dini au kulipa sura ya dini. Hapa nitatoa maelezo kidogo. Kuna baadhi ya watu katika huu Uislamu wanafanya mambo hayo hakuyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau yani hayakupokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau warad lanuqil, lau kwamba yangekuwa yamekuja hayo Mtume kayafanya sallallahu alaihi wasallam, kayafunza, yangenukuliwa. Lau ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya, wangeyanukuu, kwa sababu wamemnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo. Kila jambo unalojua wewe linafungamana na dini na maisha na matangamano na watu, wao walinukuu kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya wao kulifanyia kazi na kuwanukulia watu wengine watakaokuja baadaye. Hawakuishia katika kumnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya kiibada na kiitikadi tu, bali mpaka maisha yake ya ndani Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakieleza. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifunza na ni jambo la dini, alafu wao wasilinukuu kwetu sisi, hiyo ni khiana. Bila shaka hiyo ni khiana. Sasa kuna watu wanafanya mambo ambayo masahaba hawakuyanukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakusema kwamba hii ndiyo tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. Kwa mfano leo wazee wetu na ndugu zetu wanaosoma maulidi mathalan, wao ukiwauliza dalili yenu na ushahidi wenu ni upi wa kufanya jambo hili, nyinyi mwafanya haya mwategemea nini? Je, haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha? Pana tofauti hapo, hawajibu jawabu moja kwa sababu ni mambo ya hawa ya nafsi. Wako tu wakwambia ehe, Mtume amefunza, amefundisha maulid, tena akaza ajikaza, hasa sema ajikaza, ajitutumua, yapo amefundisha. Wapi atakutajia aya, wala hazina mnasaba, hazina mnasaba wowote. Wengine watakutajia habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kufanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, akapokewa na Ansar, wakatoka wanawake wakampigia madufu, talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha almab'uthu fina, mwajua yote yani. Kwa hiyo watakwambia angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokewa kwa madufu. Sasa kama ingekuwa hayafai Mtume angesomea maulidi jamaa. Wenyewe hayo pia maulidi. Sasa kwanza wameuthibitisha kwanza jambo hili kwamba kweli lilitokea, latajwa, lakini si kila linalotajwa basi lao limethibiti. Wasomao tarikhi ya Kiislamu wanalifahamu hilo, na walillahi alhamdu, Historia ya Kiislamu namna ilivyodhibitiwa yatafautiana na historia ya mataifa yote. Umam, Mayahudi na Manasara hawana asanidi kutoka kwa mitume wao, wananukuu habari butra, habari butu, hazina mashiko. Na ndio maana utakuta hao watu wa historia waitwa wa historia wasiokuwa wa Kiislamu hutaja tu habari, hukisiwa kwamba kabla ya miaka milioni 200, hukisiwa kwamba miaka mia ngapi iliyopita, hukisiwa tu, lakini hawana asanid. Huwezi kuona isnad, tofauti na historia ya Kiislamu. Kwa hiyo katika historia ya Kiislamu ukitaka kujua habari hii iliyonukuliwa ni ya kweli au ya uongo, wajua ni kiasi cha kukaa kwenye maabara ya Kiislamu ukafanya utafiti wako, wagundua kwamba hili habari hii sio na hii ndiyo. Sasa kwanza, kabla hujatoa ushahidi wa maneno na nukuu, watakiwa kwanza kile unachokinukuu kithibitishe kwanza kwamba hiki kweli kimethibiti kwa mujibu wa misingi ya elimu na utafiti wa habari. Hili ni jambo muhimu, lakini linawashinda watu wengi. Wengi hunukuu tu wakidhani kwamba kila kilichoandikwa ndani ya kitabu kimethibiti. Haya si mawazo ya sawa. Kilichomo ndani ya Qur'ani hiki hakina shaka, hakina shaka. Ama katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipo baadhi ya vitabu wanawachuoni wamejilazimisha waingize kilichothibiti tu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vitabu vingine wanawachuoni wamenukuu yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo pia hayakuthibiti, lakini wameweka utaratibu fulani. Wao wakaweka kitu inaitwa asanid, isnad. Ile isnadi ndio itakujulisha kwamba hapa hii imethibiti na hii haikuthibiti. Na hiyo kwa wao kwa wakati huo ilikuwa yatosha. Mwanachuoni akisoma tutajua hapa, maadamu kaika isnadi, isnadi yenyewe ndio hii, kumbe habari hii haikuthibiti, tayari kashajua. Wanawachuoni wa hadithi walikuwa wakifanya hivyo. Lakini kwa sababu kila siku zilivyozidi kwenda mbele ujinga ukawa unakithiri, hata zile asanidi watu wala hatuna haja nazo wala hatuzitazami kwa sababu za tukera. Hadathana, hadathana, akhbarana, hadathana, hadathana. Unaona mambo gani tena wewe wakata tuenda kwenye matini wasome wenda zako. Na wewe wanukuu waweka tu matini basi wenda zako. Hujui isnadi yake ikoje. Al-isnadu min ad-din, na ndio maana Ibn Mubarak akasema maneno haya, al-isnadu min ad-din walaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Isnadi ni katika dini bwana. Lau kwamba sio isnadi angelijisemea anayetaka analolitaka, kila mmoja angesema analolitaka. Lakini isnadi tunaambiwa sammu lana rijalakum. Tayib, kwa hiyo wanatumia habari kama hiyo kwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokewa Madina, kapigiwa madufu. Hawa wanajitutumua kwamba maulidi yalikuwepo bwana. Tayib, masahaba waliyefanya vipi? Utaratibu ulikuwaje? Wengine watakutolea aya, tukwambia aya katika Yunus, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, semeni kwa fadhila zake Allah, kwa sababu ya fadhila zake na rehma zake, na rehma hapa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa sababu hiyo furahikeni. Kwa sisi tuko kwenye furaha, watu wanatoa ushahidi huo. Sasa swali linakuja, ikiwa Allah tabaraka wa taala ameileta aya hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka walikuwa wanaoambiwa ni Waislamu wale waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Waislamu wenyewe ni maswahaba. Allah anawaambia kwa sababu ya fadhila zake Allah na rehma zake, ambaye rehma ni Mtume tukifasiri hivyo, furahikeni. Tunatakiwa tuangalie, je, maswahaba au Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake walifurahika vipi? Hilo ndio jambo la msingi. Walifurahikaje? Furaha yao ilikuwaje? Walirukaruka, wakacheza, wakapiga ngoma, wakaimba, wakenda mrama huku na kule na bakora zao, na huku wametundika vishali mabegani, sallallahu pa, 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 pa. Ilikuwaje? Ilikuwa ni jambo la kutazama mambo yalikwenda vipi, sio? Sasa kama ikiwa hawakufanya hayo, haya tufanya leo sisi haya tuyatoa wapi? Ikiwa haya tunayofanya sisi wao hawakuyafanya, haya yetu sisi tumeyatoa wapi? Hilo ni moja. La pili, Yale waliyofanya wao ni yapi ambayo sisi sasa hatuyataki kwa leo, tunataka haya yetu. Tunatakiwa tuijue ufahamu wa aya hii. Kwa ufupi nitaka kusema ufahamu wa aya hii na nyingine itakayotolewa na nyingine, hata ziwe 30, 40, 100, tunatakiwa tujue wao walifanyaje. Kwanza tuanzie hapo, wao kwa walifanya, ndio tumeambiwa tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hivi tufurahikavyo sisi ndivyo walivyofurahika wao? Kwani hivi tunavyofanya sisi kuna ubaya? Hamna ubaya, lakini kwanza vile waliofurahika wao vipi? Tujalie hivi tufurahikavyo sisi hakuna ubaya. Tunataka kujua vile walivyofurahika wao vipi, na wao walifurahika kama tulifurahikavyo sisi. Mbona hapo pafichwa sasa, hapasemwi? Tumefahamu eh? Lakini tukimtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiadhimisha na kuitukuza siku ya kuzaliwa yeye, ni kinyume na tunavyofanya sisi. Yeye sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiadhimisha siku yake ya kuzaliwa kwa kusema yeye mwenyewe kwa saumu, akifunga siku ya Jumatatu. Sisi wengi wetu hatufungi na tufanya vile vingine ambavyo hakufanya yeye wala hakufundisha maswahaba zake. Tutafuta nini sasa hapo kama hatuja wakadhibisha maswahaba kwamba nyinyi hamjui, mlishindwa kumtukuza mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, mlishindwa kumfurahikia mtume wenu, sisi tunajua sana kuliko nyinyi. Ndio maana yake, sisi tuwashinda nyinyi. Sasa hawa ni wale wanaosema kwamba haya wanayofanya ni dini. Kuna wengine wakwambia sisi hatujasema hii ni dini bwana, nyinyi wakosea, sisi tunasema hii ni sherehe tu. Unaona hao wengine wanatafuta uchochoro wa kukimbia sasa, wanatafuta vijijia njia vidogo vidogo vya kukimbilia ili wasikamatwe. Wanakwambia sasa hii si dini. Maana ukishamwambia dini, dini atakwambia dini imefunzwa na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kama ni ibada, ibada imefundishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, hii kaifundisha vipi? Maulidi yana nguzo ngapi? Yana vichanguzi vipi? Si ibada? Sasa ukienda nao katika ibada watakwama, itabidi wakimbie kwingine. Hii si dini, hii ni sherehe tu. Oho, sherehe. Sasa angalia maneno ya wanawachuoni yanavyofunga. Innal adiyat min haythu hiya al-adiyya la bid'ata fiha. Wanasema mambo ya kiada, mambo ya kikawaida kawaida yakiwa hivyo hivyo katika ada yake hayana bid'a. Lakini wahaithu tudau mawdhi'a at-ta'abbud, lakini yakishawekwa mahali pa ibada basi yadkhulu albid'a, yanaingiliwa na bid'a. Mahali pa ibada ni wapi? Ni jambo lolote lile la kiada likiwekewa wasfu na athar. Wanasema wanaochuoni jambo lolote ni ada tu ya watu mitaani, lakini likishawekewa wasfu na athar, hilo lishakuwa ibada, hata kama hujasema kwamba hii ni ibada. Jambo lolote la kikawaida, jambo la kimila, jambo la kimtaani, mambo ya ada za watu, jambo hilo ukiliwekea wasfu na ukiwekea athar, basi lishakuwa ibada, hata kama wewe hujasema kwamba hii ni ibada. Nini maana ya wasfu na nini maana ya athar? Wanakusudia nini wakisema wasfu? Ni jambo kuliwekea mtindo fulani, wakasema ikifika tarehe fulani tuna jambo letu tunalifanya, jambo hili lina utaratibu huu huu na huu. Ukishaliwekea utaratibu huo, jambo la kwanza. Athar, ukawa unatarajia kwa vile unavyofanya kwamba wapata thawabu, hiyo ndio athar. Sasa jambo ukishaliwekea mtindo alafu watarajia thawabu ndani yake, hiyo ni ibada. Hata useme mara elfu sikusudii ibada, itakuwa haisaidii kitu. Na katika maulidi watu wameweka mitindo bwana, na namna na utaratibu, wana taratibu zao wameziwekea wenyewe, na wanatarajia kwamba wapata thawabu, na ndio maana watu wakatoa mali zao, wanatabaruku na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeyote asema faman zaama annahu qad baqiya shay'un min amri al-islami lam yakfinahu ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqad kadhabahum, Yeyote atakayedai kwamba limebaki jambo ambalo jambo katika Uislamu ambalo hawakutotosheleza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo atakuwa amewakadhibisha. Wakafaa bihadha furqatan wa ta'nan alaihim, na hili latosha kuwa huko ni kuleta farqa na ni kuwatukana masahaba. Na mwenye kufanya hivyo fahuwa mubtadi'un dalun mudhillun, ni mzushi mpotevu mwenye kupoteza. Muhdithun fil islami ma laysa minhu, ni mwenye kuzusha katika Uislamu lisilokuwamo, jambo ambalo halimo. Akaendelea rahimahullahu ta'ala kusema, wa'lam rahimakallahu annahu laysa fi sunnati qiyasun, fahamu Allah akurehemu kwamba katika sunna hakuna qiyasi. Anakusudia nini? Mtu atasema sasa kuna Qur'ani, kuna sunna, kuna ijma', kuna qiyas. Na kunaweza kufanya qiyasi ndani ya Qur'ani, aya hii ilhaqul far'i bil asli lijami'i al-illa bainahuma, si ndio? Hapa hakusudii sunna hadithi, hapa sunna muradi wake ni aqida. Mwanzo tulizungumza pale kitabu Sharhu Sunna, sharhi ubainifu wa sunna. Sunna ni aqida, maana yake masala ya aqida. Katika mambo ya kiitikadi hakuna kiasi, ndio maana yake. Tumeelewana? Annahu, kwamba mambo yalivyo, laisa fi sunnati qiyasun, hakuna katika mambo ya aqida qiyasi. Huwezi kuleta kiasi, vipimo katika mambo ya itikadi. Wala tudrabu laha al-amthalu, wala mambo ya sunna hayapigiwi mifano. Wala tuttabau fiha al-ahwau, wala hayo mambo ya sunna ambayo mambo ya kiitikadi hayafuatwi ndani yake matamanio. Bal huwa tasdiqu biathari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bali ni kusadikisha athari za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama bila kaifin, pasi na kuzipa namna hizo habari za sunna, bila kaifin wala sharhin, wala maelezo yanayokhalifiana na maana yake sahihi, yani ta'wil. Hakuna ndani yake kaif wala hakuna sharhi, wala yuqalu lima, wala katika mambo ya itikadi hakusemwi kwa nini, wala kaifa, wala hairuhusiwi useme vipi. Panahitaji maelezo bila shaka. Hapa al-Imamu rahimahullahu ta'ala anazungumzia masala ya itikadi, mambo yanayomhusu Allah tabaraka wa taala, majina yake na sifa zake, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ana majina mazuri. Walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Allah tabaraka wa taala ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Kwa mujibu wa itikadi ya Ahlu Sunnah wal Jamaa, itikadi aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, itikadi walioipokea masahaba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakawafundisha wanafunzi wao tabi'in, tabi'in wakawafundisha atba'u tabi'in, atba'u tabi'in wakawafundisha wanafunzi wao a'immatul huda, kama vile Malik, kama vile Abu Hanifa na wanafunzi wake Muhammad bin Yusuf, Abu Yusuf Muhammad bin Yaqub bin Ibrahim al-Ansari, na Abu al-Hasan Abu Abdullah Muhammad bin al-Hasan Al-Shaybani, kama vile Muhammad bin Idris Al-Shafi na wanafunzi wake akina Al-Muzani na kina Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi, kina Al-Buwaiti, kina Ahmad bin Muhammad bin Hanbal na wanafunzi wake, na waliokuja baada yao katika imma kina Imamu Ibn Khuzaima, kina na wengineo katika maimamu wa Sunna rahmatullahi alayhim. Wao wakapokea kutoka kwa wanafunzi wa tabi'in. Kwa mujibu wa itikadi ya watu hawa, wao wanasema kwamba Allah ana majina, pia Allah ana sifa, anasifika kwa sifa. Jahmiya wanapinga, wanasema Allah hana majina. Hawa ni watu wa bid'a. Na wakaja wengine katika Mu'tazila wakathibitisha majina tu, wakakanusha sifa, wafuasi wa Wasil bin Ata na grupu lao la kina Abu Ali al-Jubbai na wengineo waliokuja katika maslaki hizo.
Wakapinga sifa za Allah tabaraka wa taala. Baada yao wakaja Ashaira, wao wakathibitisha sifa majina ya Allah, wakapinga sifa zote za Allah, wakathibitisha sifa saba. Ahli sunnah wal jamaa wanathibitisha majina ya Allah na sifa zake, hamna kiasi ndani yake. Ushahidi wa kwamba Allah ana majina ni aya hii, walillahi al-asmaul husna. Ushahidi wa Allah kwamba ana sifa, walahu al-mathalu al-a'la, na yeye ana wasifu mzuri. Allah tabaraka wa taala sema walahu al-mathalu. Hapa mathal maana yake ni wasfu, sio mfano. Sio kasema na yeye ana mfano mzuri. Walahu al-mathalu al-a'la, na yeye ana wasifu mzuri. Allah tabaraka wa taala sifa zake ni nzuri. Kwa hiyo sifa za Allah na majina yake hayafanyiwi kiasi, ni tauqifia, yako vile vile kama alivyotajwa. Huruhusiwi wewe ukatunga jina ukamuita nalo Allah tabaraka wa taala, ukamuomba Allah mzee na kuomba mzee, ukamuita Allah kwa jina la mzee, haifai. Hakuna kiasi ndani yake, kwa maana mzee ni mkubwa au mtukufu kwako. Bosi na kuomba bosi wangu, sawa, bosi wangu mimi ni Mungu tu. La, makosa. Allah hana wasifu huo. Watakiwa wabaki katika maandishi haya, hayana kiasi. Sunna, aliposema sunna haina kiasi, muradi wake ni kwamba mambo ya itikadi hayana kiasi, kwa sababu kumzungumzia Allah ni jambo la ghaibu. Sisi Allah hatumuoni, yeye hatuona. Sisi hatumjui Allah ila kwa vile alivyojielezea katika Qur'an na vile alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye kumwamini sisi, kumwamini yeye ni ghaibu. Hatuwezi kulizungumzia jambo la ghaibu kwa akili zetu, na wala hatuwezi kumfananisha yeye na viumbe. Sifa zake yeye ni mbali na sifa za viumbe ni mbali, kwa sababu dhati za viumbe si dhati yake, na dhati yake sio dhati za viumbe, na kila dhati inaendana na sifa zake. Kwa hiyo hakuna kiasi. Allah tabaraka wa taala husifika kwa sifa za ukamilifu. Kwa hiyo hapigiwi mifano, wala hakuna kufuata rai, wala huruhusiwi kusema kaifa. Mfano ukiambiwa yanzilu rabbuna ila samai dunya, mpaka mwisho wa hadithi, anashuka Mola wetu katika uwingu wa dunia. Usiulize kaifa yanzilu, anashuka vipi? Haifai. Utajuaje wewe kaifa? Kaifa nini? Hairuhusiwi. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi. Huruhusiwi kusema kwamba kaifa stawa, ame ikoje huko juu, kwa sababu yeye hakueleza kwamba ikoje, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakueleza hilo. Wewe utajuaje jambo hili? Itabaki hivyo hivyo kuwa ni ghaib na hakuna kiasi ndani yake. Falkalamu walkhusumatu waljidalu walmirau muhdathun. Kwa hiyo maneno, mijadala na ugomvi na ubishi ni mambo yaliyozushwa. Maneno, mtu akarefusha maneno mengi kuhusu sifa za Allah, akaanza kutoa maelezo kwa kutumia ilmu za falsafa na husuma, watu wakaanza kuleta mivutano wakijadiliana kuhusu Allah tabaraka wa taala bila ilmi wala huda wala kitabin munir, waljidal, na kuweka jidal, walmira, na ubishi. Haya ni mambo muhdathun yaliyozushwa, na waliozusha haya ni Jahmiya na Mu'tazila. Na mwanzo wa kudhihiri mambo haya ya mizozo na maneno na watu kuanza kuzijadili sifa za Allah tabaraka wa taala ni pale baadhi ya watawala wa Kibani al-Abbas waliporuhusu vitabu vya logic, vitabu vya falsafa, falsafa za Kiyunani, za Kigiriki, na pamoja na falsafa za Kihindi na falsafa nyingine zikafasiriwa kutoka kwenye lugha hizo za asli zikaletwa kwenye lugha ya Kiarabu. Waarabu wakaanza kusoma vitabu na fikra za kifalsafa, na wao wakaingia katika ubishi kama walikuwa ubishi walikuwa nao Wagiriki. Wakaingiza ubishi ule mpaka katika sifa za Allah tabaraka wa taala na katika mambo ya dini. Kwa hiyo ni jambo la uzushi. Yakdahu shakka fil qalbi, Yanaingiza shaka katika moyo. Wa in asaba sahibuhu alhaqa wassunna, hata kama huyo anayezungumza kwa kutumia hizo elimu hizo, kama atafanya hivyo na akapatia haki na sunna, atakuwa amepata madhambi. Yaani tujalie kwamba wewe umetumia falsafa zako ukazungumza kifalsafa huko na istilahati zao na maneno yao, lakini ukapatia haki, maadamu njia uliyoitumia sio, utapata madhambi. Ndio maana wanawachuoni wakatahadharisha sana masala ya ilmu lkalami. Tutakuja kuona hapo katika sehemu ifuatayo namna wanawachuoni wa ahli sunna wanavyolizungumzia swala hili. Kisha akaendelea kusema rahimahullahu taala, wa'lam, nafahamu vile vile rahimakallahu, anna alkalama fi rabbi taala muhdathun, kwamba kuzungumza maneno kuhusiana na dhati ya Allah tabaraka wa taala na majina yake na sifa zake ni jambo lililozushwa. Wa huwa bid'atun wa dalala, na jambo hilo ni bid'a na ni upotevu. Wala yutakallamu fi rabb, wala haitafaa kumzungumzia Allah Rabbi tabaraka wa taala illa bima wasafa bihi nafsahu azza wa jal, illa kwa vile alivyoisifu nafsi yake azza wa jalla fi lquran, ndani ya Qur'an. Watakiwa useme vile vile ilivyosema Qur'an. Ukiulizwa aina Allah, sema arrahmanu ala al-arshi istawa, ndiyo Qur'an ilivyosema. Aina arrahman, yuko wapi Allah mwingi wa rehema? Wewe sema arrahmanu ala al-arshi istawa. Lakini ulizwa aina Allah, sema fi kulli makan. Qur'an haijasema hivyo, sema arrahmanu ala al-arshi istawa. Aamintum man fi as-samaa, fi as-samaa, yani as-samaa maanahu mutlaq al-ulu, yuko juu, ulu adh-dhat was-sifat. Utakiwa useme hivyo, sema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake, jambo lolote la sifa thibitisha hivyo. Bali yadahu mabsutatan, wewe thibitisha hivyo. Maana kuna watu wengine wasema hivi, sasa ukisema kwamba Allah ana mkono, ukisema Allah ana mkono, sitakuwa ushamfananisha wewe na kiumbe? Maana mkono tuujuao sisi ni huu wenye mfupa na nyama, na hatujui mkono mwingine ila huo. Sisi hatujui mkono mwingine ila huo, kwamba mkono ni kiungo chenye mfupa na nyama. Sasa wewe ukituambia Allah anao mkono, basi tutajua mkono huu sisi. Kuna watu wasema hivyo. Kwa hiyo haifai kusema hivyo. Hapa yad kwa maana ya nini? Kwa maana ya nguvu. Yad kwa maana ya neema. Wanatafsiri hivyo na wanakupa ushahidi katika Qur'ani, wakwambia wassamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, na mbingu tumezijenga sisi. Afuli aidi wanatafsiri kwa mikono. Kwa hiyo mikono mingapi? Mikono mingi. Aidi itakuwa ni mikono mingi. Sasa Allah ana miwili mingi. Sasa hapa maneno haya wadanganywa watu, wanafunzi wanaosoma soma sasa na wale waliosoma siku nyingi, lakini hawakujifundisha itikadi ya Ahli Sunnati wal Jamaa, wala hawajui shubuhati za watu wa batil. Hizi ni shubha zilimalizwa siku nyingi wazilipozileta wazandiki. Ni wewe tu kujishughulisha na kusoma itikadi ya Ahli Sunna. Wanawachuoni wajibu wanawaambia wale wazushi wa zamani wa karne ya karne zilizopita, nyinyi hamjui lugha ya Kiarabu. Neno aidi lilokuja hapa sio wingi wa yadun. Hii ni masdari ya ada ya idu aidan, bimaana qawiya yaqwa quwwatan, qawiya yaqwa quwwatan, ada ya idu aidan. Kwa hiyo wassamaa banainaha biaidin ay biquwwatin, sio tawil. Hii ni masdar. Usije ukaona kwamba hapa kile imekuja aidi basi ukaona kwamba ni jamu ya yad. Huu ni ujinga. Kwa hiyo wanatoa ushahidi kama ili kubabaisha babaisha. Alafu ukisema kwamba mkono Allah ikiwa ana mkono basi itakuwa kama huu, wewe mgonjwa.
Waumwa. Maana pia tusoma kwenye Qur'ani Allah kwamba ni as-sami'ul basir. Allah ni mwingi wa kusikia, msikivu mno na ni mwenye kuona sana. Sasa sisi hatujui kusikia, ila huku tunakusikia sisi. Kwa hiyo Allah asikie kama sisi. Mbona useme hivyo? Kuona ni huku tunakuona sisi ni kuingia sura ya kitu katika mboni ya jicho na mwenye kutazama. Kwa hiyo useme hivyo. Kwa hiyo kuona kwa Allah kama hivi, mbona useme hivyo? Na wathibitisha kwamba Allah aona na asikia. Kama ikiwa hilo haliwezekani ukasema kwamba kusikia kwa Allah si kama kusikia kwa kiumbe, basi sema vile vile mkono wa Allah si kama mkono wa kiumbe. Kusikia kwa Allah si kama kusikia kwa kiumbe, sio? Basi hata vile vile kushuka kwa Allah si kama kushuka kwa kiumbe. Kwa nini huku wafarikisha, kule hutaki kufarikisha, walazimisha kwamba lazima hii iwe hivi? Ndio maana nikasema wewe mgonjwa. Kwa hiyo tusome itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, na hatufai sisi kumsifia Allah tabaraka wa taala isipokuwa kwa vile alivyojisifu yeye mwenyewe. Na hivi ndivyo walivyokariri wanawachuoni kina Imamu Shafi'i, al-Imamu Malik, al-Imamu Ahmad na maimamu wote wa Ahli Sunnah wal Jamaa. Anayesema kwamba hii ni itikadi ya Kiwahabi, huyo ni mzandik. Anayesema kwamba itikadi ya Mawahabi, huyo ni mzandik, hajui historia wala hajui wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa wasema nini, wala hajui maqalatu nnas, wala hajui historia ya kuzusha maneno. Takuwa huyo ni mzandik, anakusudia kuubomoa Uislamu kwa jina la Uislamu. Wama bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabi, vile vile haitafaa kumsifia Allah isipokuwa vile alivyojisifia mwenyewe kwenye kitabu chake katika Qur'ani, na vile alivyobainisha mtume wa Allah katika kubainishia masahaba zake sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa jalla thanauhu wahid, yeye Allah ambaye umetukuka, zimetukuka sifa zake, ni mmoja tu. Laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wa kitu chochote. Baadhi ya wanawachuoni wanatafsiri wanasema kaf ya adatu tashbih hapo ni zaida, wengine wasema hivyo. Kwa hiyo imekuja kwa ajili ya taukid, linafyi almathal, kwa ajili ya kukanusha mfano. Lakini wengine wanasema hapo mathal yani ni kama tikrari, laisa mithlu mithlihi, laisa mithla mithlihi, kaf kwa maana ya mithli, laisa mithla mithlihi shay'un, haukuwa mfano wa mfano wake ni kitu. Kiswahili ukikanusha mfano wa mfano umethibitisha mfano. Kwa falsafa ya Kiswahili ukisema hana mfano wa mfano wake, ina maana tayari ushathibitisha kwamba ana mfano, lakini mfano wake huu hauna mfano. Lakini kwa Kiarabu, Waarabu wanaelewa wepesi kabisa, nafyu mithli lmithli yaktadhi nafyu lmithliya ala litlaq, kukanusha mfano wa mfano kuna kanusha, kunathibitisha au kunapelekea kukanusha mfano moja kwa moja. Waarabu hufahamu hivyo, lakini wale Waarabu aqhah, sio Waarabu kubabaisha babaisha, shuftu lghuraba fawqa almabamba, sio Waarabu namna hiyo, ni Waarabu wale aqhah wenyewe, sio Waarabu kubabaisha babaisha kuchovya. Unafahamu? Kwa hiyo laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wa kitu chochote Allah tabaraka wa taala. Wa huwa as-sami'u al-basir, na yeye ni mwenye kusikia mwenye kuona. Rabbuna awwalun bila mata, Mola wetu sisi ni wa mwanzo bila ya kusema lini. Hana mwanzo wa kuuliza alianza lini, bila mata. Wa akhirun bila muntaha, na yeye ndiyo wa mwisho bila ya ukomo, hakuna baada yake kitu chochote. Kwa maana kwamba awalia yake Allah tabaraka wa taala laysa masbuqan bil adami wa dawamuhu au wa baqauhu laysa mulhaqan bil adami. Allah tabaraka wa taala ule mwanzo wake haukutanguliwa na kutokuwepo, na ule mwisho wake hautaguswa na kutoweka. Yeye iko Yuko tu na alikuwepo na ana mwanzo. Kwa hiyo yeye ni awwal bila mata wa akhiru bila muntaha subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu sirra wa akhfa, anayejua ya siri na yaliyojificha zaidi kuliko siri. Siri ni yapi hayo ya zaidi kuliko siri? Anajua siri na yale yaliyojificha zaidi kuliko siri. Wa huwa ala arshihi istawa, na yeye yuko juu ya arshi yake. Istawa bimaana ya ala wartafa, yuko juu ya arshi yake Allah tabaraka wa taala. Wa ilmuhu bikulli makanin, na ilmu yake iko kila mahala. Wala yakhlu min ilmihi makanun, wala mahali hapakosekani elimu yake, hapatakasiki na elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo maneno ya al-Imamu Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala katika kumsifu Allah jalla wa ala. Kwa hiyo kwa ufupi, hatutakiwi sisi kuingia katika elimu za mijadala, yani elimu za falsafa na logic, tukazileta katika dini ya Allah tabaraka wa taala na tukataka kumsifia Allah tabaraka wa taala. Na hayo waliyajaribu baadhi ya watu wakafeli, na mwisho wao ukawa mbaya, kwa sababu hawakutaka kujisalimisha kwenye nusus za kitabu na sunna. Na mmoja wao alifikia kusema haya yafuatayo. Wanasema maneno haya ni Al-Fakhru Razi. Imamu Razi ana maneno anasema katika mwisho wa umri wake, sasa ameona mambo yamekwenda vibaya, falsafa ikumsaidia, anasema maneno haya: nihayatu iqdami al-uquli iqalu wa ghayatu sa'i al-alamin dhalalu. Katika baadhi ya nusakh imekuja wa aghlabu sa'i al-alamin dhalalu. Wa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa hasil dunyana adhan wa wabalu ولم نستفد من بحثنا طول عمرنا سوى إلا أن جمعنا فيه قيل وقالوا. Anasema nihayatu iqdami al-uquli iqalu, mwisho wa kutanguliza akili ni kujitia kitanzi, ndio mwisho wake, hatima yake yote ni kujiingiza kwenye kitanzi. Wa ghayatu sa'i al-alamina dhalalu, na hatima au ukomo wa mahangaiko ya wanadamu ya walimwengu ni upotevu. Wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, na roho zetu sisi ziko ndani, ziko kwenye simanzi ndani ya viwiliwili vyetu. Yani sisi tuko hai na roho zote, lakini tunajisikia roho ina simanzi, haipati raha katika mwili, haina saada. Wa arwahuna fi wahsha, roho zetu ziko kwenye simanzi, min jusumina, ndani ya viwiliwili, katika viwiliwili vyetu. Wa hasili duniana adhan wa wabalu, na natija ya dunia yetu ni udhia na balaa tu. Walam nastafid min bahthina tula umrina, hatukupata faida yoyote ya utafiti wetu umri wetu wote, illa an jama'na fihi qila wa qalu, isipokuwa tumekusanya porojo tu, qila wa qalu. Nasema Reza akasema fulani, kasema hivi, wana falsafa hivi, maneno tu yasiyo na faida, hatukupata faida yoyote sisi. Kwa hiyo akaishi katika shaka, na mwisho akajisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala. Na mwingineo al-Imam Shahrastani amenukuu katika kitabu chake Al-Milal wan-Nihal maneno haya kwamba anasema hivi, inasemekana yeye ndio aliyesema, la'amri laqad tuftu al-ma'ahida kullaha وسيرت طرفي بين تلك المعالم فلم أر إلا واضعا كف حائري على ذقن أو قارعا سن النادم أو قارعا سن نادمي. Asema mimi nimezunguka vyuo vyote hivi vya mafalsafa, madarisi zao, nimezunguka sehemu zote hizo, nikazungusha jicho langu katika maalimu hizo, sikuwaona isipokuwa nimemuona mtu katika mafalsafa ameweka kiganja chake chini ya taya la mdomo wake, ameweka hivi, illa wadi'an kaffa, isipokuwa ni mwenye kuweka kiganja chake, hairin, tena ni mwenye kudangana, hajui afanye nini. Ala dhaqanin, ameweka kiganja chake katika kidevu chake, tumeona mtu ameshika tama namna, au qari'an sinna nadimi, au ni mwenye kugonga meno kwa kujuta, asagasaga meno, hajui afanye nini. Hapa yakusudia kwamba watu walioingia katika falsafa wakaacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawawezi kuongoka katika dini yao. Sana sana wataishi kwenye uzandiki na maisha, wengine wanaishi hawaswali, Kwa sababu ya falsafa tu, ule mwana falsafa mchafu mchafu, aogi, manywele timu timu kabisa. Kiuliza yeye bwana mwana falsafa yule, kumbe chizi. Zimewatia uchizi falsafa zao. Wakizungumza uzungumza maneno utasema ya hikma, hawana hikma. Ni maneno ya kinyume nyume, kurudisha huku peleka mbele, hivi na hivi, ukichaa tu. Lakini ukiangalia ahlul hadith, ahlul fiqh wan nadhar, wanawachuoni wenye ilmu, Allah tabaraka wa taala aliwapa nuru katika nyuso zao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaombea dua, asema nadhara Allahu mra'an, nadhara Allahu mra'an sami'a minna maqalatan fawa'aha thumma addaha fawa'aha thumma addaha kama sami'a farubba muballigh farubba hamil fiqhin ghairu faqih ورب مبلغ أوعى من السامع ورب حامل فقه غير فقيه. Nadhara Allah, Allah anaomba Mtume sallallahu alayhi wasallam aomba dua, Allah autie nuru uso wa mtu ambaye amesikia kutoka kwetu sisi maneno, fawaaha, akayahifadhi maneno yale, akachukua maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akahifadhi, kisha akayafikisha maneno yale kama sami, kama alivyosikia mtu huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwombea dua na uso wake una nuru na imbisat na inshirah. Ama mafalsafa wa fikra kina Farabi, kina Aristo, sijui kina Plato hao kina nani sijui, watakusaidia nini wewe? Aristo, Plato, kufanyaje vitu gani? Upuzi mtupu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala huwatia nuru wenye kuyasikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakayahifadhi, wakayafikisha kuna kuhitajika. Mwisho tunamalizia kipengele kinachosema wala yaqul fi sifati rabbi ta'ala kaif walima illa shakun fi llahi tabaraka wa taala. Hasemi kuhusu sifa za Allah tabaraka wa taala kaifa, wala hasemi lima, isipokuwa mtu mwenye shaka na Allah tabaraka wa taala. Kimwona mtu akuuliza sasa asikia vipi, mbona mimi sielewi, ujue huyu ana shaka. Sasa itakuwaje awachome watu milele? Kwa nini? Kwa nini mtu asiadhibiwe tu? Kwa nini achome milele moto? Kwa nini? Vipi wewe? Wewe si umeumbwa tu, umekuja hapa, ulikuja lini hapa? Wewe una mkataba wa kuja katika hii dunia. Wewe umekuta mambo ya watu yaache kama yalivyo. Umekuja utaondoka, utawaacha watu hapa hapa duniani. Wewe utakuuliza kujaji watu itakuwaje? Wewe kuhusu nini bwana? Usiangalie yako, kaangalia ugali wako na samaki. Kwa hiyo muabudu Mola wako kwa yakini na kila kitu. Usitake kuuliza nini, kwa nini, itakuwaje, vipi. Unapozungumza Allah unatakiwa mtu awe na adabu za kutosha kabisa. Hakuna kuuliza vipi wala hakuna kwa nini. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah haulizwi kwa kile anachokifanya, wao wataulizwa watu. Hakuna wa kumuuliza Allah kwa nini, kwa nini ya Rabbi, kwa nini? Hakuna cha kwa nini jamani. Kwa hili ni jambo ambalo linatakiwa lifahamike, mtu haruhusiwi kusema kwa nini. Insha Allah katika darasa ya kesho tutasoma darasa moja nzuri biidhnillah kuhusu kalamullah, Quran kalamullah ghairu makhluq. Tutaanzia hapo kwenye kipengele cha 13. Leo tumechelewa kuanza darasa kutokana na nyudhuru ndogo ndogo hapa na pale. Kwa hiyo hata kama tusingechelewa tungeishia hapa hapa. Yaani ilikuwa hukumu wetu ni kipengele cha 12 ili kesho tuanze cha 13. Walillahi alhamdu tumekamilisha, isipokuwa labda maswali tu ndio itakuwa muda wake umedhikika, umekuwa finyu. Kwa hiyo maswali kama yataulizwa itakuwa ni kidogo. Naam. Ratiba maswali sipo? Naam ustadh, uliza.
Kipengele katika hii aya samaa banainaha ghairi dhi
Kuna swali kuna?
Afwa, jana uliuliza swala kwa sababu jana Nasr kuhusu jihad.
Sio kesho siku ya maswali. Na kesho imetengwa maalum kwa ajili ya maswali. Kesho. Nasema sio kesho siku ya maswali. Au tulitanguliza hilo kwanza?
Jana ulisema leo.
Na leo nasema kesho. Pengine labda tukusema insha Allah. Basi ngoja kwanza nizungumze kuhusu jihad kidogo tu.
Sheikh, la jihadi refu kuchelewesha.
Na hizo mambo ya jihadi, ya jihadi ni refu, tulichelewesha kidogo. Kwa hiyo ndio nyinyi mnaosema tucheleweshe, sio mimi. Naambiwa hili licheleweshe kidogo, tafutie mara nyingine kwa sababu ni refu.
Kesho wakati Kesho wakati
Eh? Inshallah. Hivi? Izungumzia magharibi.